My weight loss journey.
Hello guys, I'm Grace and welcome to my YouTube channel. Today nataka kuwape, sijui niseme ni hacks ama ni nini. Nataka kuwapea siri ya kupunguza wamama kwa wamama, nataka niwape siri ya kupunguza uzito kwa haraka and bila exercise, bila kugym, bila kudiet, yeah, just discipline. The only thing that you require ni discipline peke yake. So mimi nitawaambia vile mimi nili lose weight. I used to be like this, yeah. Hivyo unaona hapo, hiyo that was me last year. Hizo miaka last year nilikuwa hivi, I was 87 kgs. 87 kgs. Right now I'm at 75 kg. So nime lose 12 kgs, you can imagine. So in a span of 6 months nilikuwa nisha lose 10 kgs. Kuanzia my journey started January, ilikuwa January, nilianza January. So kitu ya kwanza nilifanya ni kukata sukari. Unakata sukari. Kama wewe ni mtu unaekanga vijiko mbili kwa chai, anza kuweka moja. Hivyo polepole uende ukieliminate, sasa ueliminate completely. Cause mimi nilifika mahali nikaachana na sukari kabisa. Hakuna mahali napatana na sukari. Alafu nikienda tu hivi, hizi vitu ni polepole, si huwezi fanya tu once, yeah? Unafanya tu polepole. Nikaenda hivyo, nikaachana na breakfast. I used to skip breakfast. Hata sasa hii mimi sikunywangi breakfast. Chai na sukari, chai na mkate. Mkate wachana na mkate kabisa. Weka mkate kando. Mkate ya Blue Band, achana na hizo, ndio vitu zina contribute kuongeza uzito. So nikaachana na chai, instead nitakuja nikunywe nini, nikule lunch saa 5, kuanzia hapo saa 5 nikakuja hivi na nikaanza kukula saa 6, nikakuja hivi nakula lunch hata saa 8 naweza kula lunch kutoka jana supper sikuli kitu, nitakuja kukula huku mpaka saa 8. Saa hii niko capable. But ukiwa unaanza, inakuanga ni pole pole tu, cause mara ya kwanza unasikianga umetetemeka. Kwanza ukiskip hata hiyo breakfast, hata unashindwa kufanya kazi ya nyumba, juu unasikia unatetemeka, mwili imeisha nguvu. So unaanza tu pole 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 pole. Another thing nilifanya ni kuwachana na chapo. Chapati, not kuachana, me I love chapati. Ukiangalia video zangu utapata mpaka ni kupika chapo, napenda kupika chapo, napenda kula chapo. Chapati is my favorite. So ile kitu nafanya ni kupunguza. You see, I used to, kitambo nikipika, tuseme nilikuwa napika every weekend. Tuseme nimepika leo, kesho asubuhi nimekula mbili nikisapa. Kesho asubuhi nimeamkia moja na chai, alafu pengine zimebaki ndio huyo mimi nyingine na nakula ingine lunch time, unaona? So ile kitu unafanya ni kupunguza. Instead ya kupika every weekend, nitapika hii weekend, nitakula moja, asubuhi sitakula. Mimi nitakula lunch huko saa 8 ama kuanzia saa 6 kwenda hivyo. So una skip hii weekend ingine, unakula hiyo. So ni kupunguza, ni mambo tu na kupunguza. It's all about reducing. So alafu kitu ingine, kama wewe ni mtu unataka kumaliza tumbo, kumaliza tummy, tummy inamalizangwa na fiber chakula. Tafuta food yenye iko na fiber, chakula yote iko na fiber. Alafu kitu ingine, enda utafute matawi ya mapera. Unachemsha hiyo matawi ya mapera kama tatu, nne, unachemsha kikombe moja ikiturn, hiyo maji unangoja i cool, unakunywa. Inakuanga na unaweza sikia kutapika, lakini since unataka ku lose weight utafanya nini? Si una force, unameza. Hiyo inamalizanga tumbo kwa haraka na inakatisha weight haraka sana. Mi nilifanya hivyo for like 2 weeks, si kitu ya kufanya daily. For like 2 weeks hivi. Ilifanya nini? Si hata unaona katumbo kuna vile kame, lakini iko tu sawa, hakuna mtu ananga tumbo. So halafu what else did I do? Tumesema ni kupunguza sukari, kupunguza ngano, mkate wachana nayo, mablue band achana nazo, hizo weka kando kabisa. Alafu nimpatie siri ingine, unaona hii ndimu inakuanga ya powder, ile ndimu yenye inakangwa kwa ile ndimu ya unga ile inaekangwa kwa uji ndio iferment.
Sana sana utaipata kwa cereals. Hiyo ndimu chukua. Ile chakula unakula kila time unaweka kidogo, unanyunyizia kidogo kila siku kila siku, hiyo inakatanga mafuta. Yeah. So you see now I'm fit, you feel uko fit, uko healthy. Yeah, so hizo ndio mimi siri niko nazo. Hakuna mahali nilikuwa nafanya gym before last year, like last year but one nilikuwa nafanya gym na nafanya gym, nakuja nakimbia huku, si mnaona huku ni uwanja, huku kuna place mingi za kufanya nini, nafanya gym. Hakuna kitu actually nilikuwa naongeza cause nitakuja niruke nikimbie huku niruke na machuma huku, alafu nikienda nakuja nainua matasi huku, kuna matasi mingi nakuja nainua, but nikienda nakula tu vile nimezoea kukula. So hakuna kitu nilifanya. So hiyo ni kitu gym, hakuna kitu itakusaidia kufanya exercise, hakuna kitu itakusaidia diet. Diet ni ngumu, nani hapendi kukula? Mi so nimewaambia tu kenye mi nilifanya na and it worked for me. So you try and you tell me. It's easy. Hii ni simple. Hakuna kitu unakatiwa, hakuna kitu unaambiwa usifanye. Ni kupunguza, it's all about reducing. Una reduce kenye unakula. Yeah? Yeah. So ukipatana na hii video, kama umependa hii video, so subscribe, you like, you share. Na kama uko na swali yoyote, niulize hapo kwa comment section. Then kama wewe ni mtu nataka kuongea na mama stay at home moms, by the way, hata hii kitu ingine ilinisaidia cause unajua ukiwa kwa nyumba mtu hukuwa tu uko stress, uko kichwa imejaa tu, lakini ukiwa na kitu ya kufanya unajua unachangamka, uko active. So kitu ingine bado ilinisaidia ni hiyo, nilianza kuhustle. Mimi nilianza kuhustle, nikaanza kwenda Gikomba, naenda natafuta maviatu za mtushi huko, nakuja nauza. Nitawaonyesha vile nauzanga, nitawaonyesha mashimo za Gikomba, nitawaambia masiri zote za, nitawaambia hadi bei. So kama mama mwenzangu uko hapo na hakuna kitu ya kufanya, angalia subscribe hapo cause I have a good idea. Cause you can never go wrong with mtumba. Ni vitu unique, lazima utauza. Kuangalia tu, utaangalia market yako, area yako, ujue market and bas ni hivyo. Na uhitaji pesa mingi cause mi nilianza na 3,000. 3,000 ndo nilianza nayo, nikaenda Gikomba, nikachagua, nikakuja nikaanza kuuzia watu wa my area, alafu saa ingine nauza TikTok. So you see that ilinisaidia pia juu kichwa iko nini, ati saa mara sijui umekasirishwa kidogo, umekosana kidogo na mzee, mara nini, hauko uko tu active, hakuna stress, sawa. So nitawasaidia kama unahitaji usaidizi, mimi nitakusaidia freely. So guys, bye until next video, bye. So you subscribe, don't forget to like, to share, to comment.